Mheshimiwa Cleophas Malala.
Kakamega oye! Kakamega oye! Asante vijana, asante. Asante. Mimi ndio Sifuna. Je, na nyinyi je? Nyinyi ni akina nani? Kakamega, nyinyi ni akina nani? Your Excellency Edwin Sifuna, mimi nimekuja hapa kutimiza ile ndoto ya Masinde Muliro na Martin Shikuku. Mara kwa mara jamii ya Waluhya imekuwa ikipigana wenyewe kwa wenyewe. Adui ya Mluhya amekuwa Mluhya mwenyewe. Wale viongozi wetu ambao wamekuwa wakitutawala wamekuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Mudavadi akijaribu kupanda juu, Wetangula anamvuruta suruali anarudi chini. Wetangula akijaribu kupanda juu, Musalia Mudavadi anamvuruta chini. Mimi nimeshukuru kwamba I am part of the leaders who are going to eradicate that nonsense. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa ishara kwamba sasa hivi jamii ya Waluhya imepata kiongozi, na kiongozi wangu ni Edwin Watenya Sifuna.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
Kakamega oye! Kakamega oye! Mimi nimekuja hapa kwanza kusema huyu mtoto wetu anatosha kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nawaomba tafadhali, sisi jamii ya Waluhya, and I want to thank Mheshimiwa Natembeya, you have shown leadership. You are a leader. Wewe umeunganisha Waluhya wote, umekubali kuweka ndoto yako nyuma usupport Edwin Sifuna. Mimi naomba tafadhali Waluhya wote, jamii ya mkoa wa Magharibi, tushikane na Edwin Sifuna. Vile vile huyu Edwin Sifuna hawezi kuwa rais sisi peke yetu tukimpatia kura. Ni lazima tuende tutafute marafiki kutoka kule nje. Mimi nashukuru wakina Onyonka, nashukuru wakina Babu Owino, nashukuru wakina Orengo kwa kusimama na mtoto wetu. Leo niko na taarifa maalum, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi mnajua vizuri sana, mimi ni deputy party leader wa Riggy G. Mnajua mjui? Niko na taarifa, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Leo ni mwecheche. Ni mwecheche. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amenituma, amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Weko, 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 weko.
Asante sana. Bado naendelea. Ndio nimeanza, relax. Sasa Mheshimiwa Rigathi amesema kwamba yeye hatafanya siasa ya hoteli. Anaheshimu viongozi kama Sifuna ambao wanakuja kwa ground. Sifuna akilinda wananchi, yeye analinda ground, si ndio?
Mimi leo nataka kuambia leo hapa, mkiona natembea na Riggy G, mjue mimi nafanya kazi ya huyu Sifuna. Niombe wale watoto wetu wa mlima wote wakuje wasimame nyuma ya huyu kijana wetu. Na Edwin Sifuna, you are a symbol of change. Wewe umekuja hapa kuhakikisha tumekuwa na generational change. Mimi naunga mkono kwamba Musalia Mudavadi, wewe na Wetangula muende nyumbani asubuhi na mapema. Nataka nikisema Musalia mnasema home. Musalia, Musalia, Wetangula. Mimi nataka kusema hivi kwamba nani mwingine? Okay, William Ruto. Huyo William Ruto nataka tuseme one term. William Ruto. William Ruto. Na mimi nashukuru. Mnasema baraza. Oh, baraza. Baraza. Na mimi nashukuru wazee wote ambao wanaunga mkono Mheshimiwa Sifuna. Ningependa kushukuru Musikari Kombo kwa kuunga mkono kijana kama Sifuna. Ningependa kushukuru Mzee Noah Wekesa kwa kuunga mkono Edwin Sifuna. Sasa mimi naomba kitu moja. Kama ulikuwa na Noah Wekesa kwa bunge, kama ulikuwa na Musikari Kombo kwa bunge, tafadhali convert yourself ukuwe advisor, tuunge mkono huyu Edwin Sifuna. Mimi naomba baba yangu na kuomba Mheshimiwa Khalwale, hii kiti ya governor, wewe kuwa advisor, mimi nikuwe governor. Naomba babangu. Naomba. Naomba, nakuomba. Nakuomba. Vijana oye! Vijana oye!
Tulia, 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 si ndio? Asiharibu mkutano wa rais, si ndio? Tulikuwa tunaendelea mzuri, si ndio? Haya, Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Khalwale, wewe tulia tu. Watu wa Kakamega ndio wenye kuamua, si ndio? Sasa kwa heshima kubwa Kakamega, nataka tumkaribishe Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. Lakini kabla nimkaribishe Mheshimiwa Wangamati, tuko na Mheshimiwa Oundo hapa ambaye ni mbunge wa Funyula. Yeye sauti yake imepotea kwa sababu alikuwa na sisi kule Busia pale jana. Mheshimiwa, tafadhali simama juu watu wakuone. Simama juu watu wakuone. Huyu ni Mheshimiwa Oundo, Mheshimiwa Funyula kule Busia, ameshikilia Linda Mwananchi kule Busia. Mheshimiwa Wangamati, tafadhali. Na tuna wa MCAs wengi hapa. Nimeona Mheshimiwa Bokanda yuko pale, mtatambulishwa. Asante, karibu Mheshimiwa Wangamati.
Enyanano kumwenye kwa gavana we kamani mchapakazi anaitwa Wycliffe Wafula Wangamati. Emboko omwana mutemu.
Kakamega oye! Vijana oye! Vijana oye! Harambee! Harambee! Mimi nitakuwa mfupi kabisa. Sisi tumekuja na kijana wenu huyu Edwin Watenya Sifuna. Tumekuwa Vihiga wanasema Sifuna. Tumekuwa Busia wanasema Sifuna. Tumekuwa Trans Nzoia wanasema Sifuna. Tumekuwa Bungoma wanasema Sifuna. Na Kakamega, Kakamega, hebu toa mikono ya Sifuna nisikie, nione, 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 nione. Ya pili na ya mwisho, nyinyi mimi mnajua mimi nilikuwa rafiki mkubwa sana Ya former governor Oparanya hapa. Pia mimi nataka kusimama hapa kuomba Oparanya kuwa sasa tumepata kijana wetu ambaye ni Edwin Watenya Sifuna. Tunaambia Oparanya sisi tunataka akuje hapa aunge Edwin Watenya Sifuna. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Ya mwisho, mukitafutia kura, mukipatia Edwin Sifuna kura, mupatie MCAs wake, mupatie wabunge wake, mupatie gavana wake, mupatie pia seneta wake. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Kakamega oye! Mimi naitwa Bernard Mlama Bokanda, mimi ndio nimekuwa Chief Whip Majority, lakini kwa sababu ya kuunga rais wa sita Edwin Sifuna, baraza aliniandikia barua na kunitoa kama Chief Whip Majority. Sisi tunasema support yetu kwa Sifuna ni ya hali na mali. Wana Kakamega mnasemaje? Baraza! Baraza! Na tunasema Ruto aende nyumbani. Rais 2027 ni His Excellency Edwin Watenya Sifuna. Tuko na MCAs hapa wanne, ninapatia huyu aweze kujitambulisha.